Dear Monduli, natumaini wewe ni mzima tena wa afya tele, licha ya misukosuko uliyopitia kila kukicha. Zumuni la barua ni kukutaka tu kukujuza sijakuacha, kwani bado nakupenda tena sana. Nimetoka kidogo tu, ila nipo katika harakati za kuutafuta mkate wa kila siku. Kwanza nikupe hongera kwa kumpata msimamizi mwenye kukujali, tofauti na aliyepita mvua tano za awali. Yeye alikusahau kama wewe ni mgonjwa na akaunywa uji wako tena kwa njaa zake binafsi. Huyu uliyempata kwa sasa anajaribu kukumbuka vidonda vyako kwa kukuwekea bandeji bila kukutafutia dawa. Ila sijajua, labda nesi aliyepewa jukumu la kukuhudumia ndiye hajajua uwekaji sahihi wa bandeji katika vidonda vyako. Pole sana. Waswahili wanasema dudu liumalo usilipe kidole, na wakiranga haliliwi, na hata akifa haekewi matanga. Na hawakuchelea kusema ya kwamba mwiba wa kujichoma hauna pole. Haya yote tuliyataka wakati ule na kupambania kumpata msimamizi aliye sahihi. Waliona napiga kelele, wengi walinielewa na wachache wakaungana kusema heshima tumpe baba. Yakatokea yaliyotokea, nikabaki kama mkiwa au kinda la ndege lililokosa mama. Sasa nina jukumu la kumwambia na kumkumbusha msimamizi wako ya kwamba Monduli una matatizo na misukosuko mingi zaidi ya ndoa ya mgumba. Hivyo asikudanganye kama kifaranga cha kuku kuamini nyonyo kesho kila siku. Mwanzo mzuri wake na uona kama ataamua kuyafuatilia maendeleo yako bila kungojea taarifa kutoka kwa wapambe. Dear Monduli, nataka ujue na mapenzi ya dhati na wewe, na ndiyo maana nilipambana na bado nitaendelea kupambana kwa ajili yako. Sintamlaumu dobi kwa sababu kaniki naijua rangi yake. Dear Monduli, usikubali wakupake mafuta kwa mgongo wa chupa tena, wala wasijaribu kukuvika kilemba cha ukoka. Jina lako na umaarufu wako haviendani kabisa na maisha unayoyaishi. Ni wazi kabisa kwamba wewe ulijitosheleza kwa vyanzo vya mapato ulivyokuwa navyo. Dear Monduli, nimeandika barua hii kwako ikiwa ni usiku tena uliojaa kiza kinene na sauti za kuogofya, ila nirudishe shukrani kwa Mola wangu aliyeniondoa hofu na kunipa ujasiri tena wa kutosha na kuandika barua hii. Sintaogopa, popote niwapo nitalitaja jina lako kwa kujiamini, tena kwa kutembea kifua mbele kama nimepigwa ngumi ya mgongo. Nina imani ipo siku utampata msimamizi na muuguzi mzuri wa kukutunza. Mpendwa wetu, Mungu amlaze pema peponi hayati Sokoine, alikupenda na kukuthamini. Dear Monduli, wewe ni kama shamba la miwa tena kwenye njia ya shule. Nina jukumu la kukulinda na kuwakumbusha watu wako wakae makini na nyama jikoni mbele ya paka mwizi. Wasipokee zawadi ya nguo kwa mtu aliyeuchi, ila wakae wakikumbuka wimbi la nyuma haliangushi chombo, bali wajue misukosuko ndiyo mwendo wa chombo. Ila mende akiliangusha kabati, basi seremala ajiandae kurudi VETA. Wanasema maneno ya kitoto mtoto akimwambia mtoto mwenzie, hapana shaka watoto wanacheza, bali maneno ya kitoto mtu mzima kumwambia mtu mzima mwenzie, Panahitajika ufundi, anahitajika apelekwe Mirembe. Dear Monduli, natambua na hata wewe unatambua ni ngumu kuipata amani ya ukweli katikati ya pambano, ila ukiikosa kijani changanya bluu na njano. Na kukumbusha, waambie watu wako wasiwe wagumu kama kotapini ya baskeli, kuingia kwa nyundo na kutoka kwa nyundo. Mwisho kabisa nikupongeze Dear Monduli kwa muuguzi uliyempata, japo anaonekana siye mfuatiliaji wa hali ulionayo. Dear Monduli, nisiumalize wino wa kalamu yangu, bado nina barua nyingi za kukuandikia pindi tu nipatapo nafasi na karatasi nzuri. Mwisho nimalize kwa kusema, Dear Monduli, sijakuacha, nimetoka kidogo, nitarudi. Ni ukweli usiopingika, nilioacha watavaa viatu vyangu, ila hawatatembea mwendo wangu, japo kofia zangu zitawatosha, lakini haimaanishi kuwa vichwa vyetu vipo sawa. Nikutakie kila la heri katika safari ndefu ulionayo, wako mpendwa katika kukuimarisha afya yako. Mzee wa Jiwe la Gizani, Davis.